Kuna hadithi al-Qudsi inasema, Ibn Adam, ewe mtoto wa Adam, ati'ni biqadri ma yamilu qalbuka ila dunya, binadamu jilazimishe kunitii mimi Mola wako kadiri unavyoona moyo wako unamili kuipenda dunia zaidi. Ukiona moyo wako unaipenda dunia sana, hilo ni tatizo, hayo ni maafa. Urejeshe, ukontrol moyo wako, uwe unanitii mimi, utekeleze maagizo yangu. Hawa ndo haya maagizo ndo wanasutwa kwamba wameagizwa wakaenda kinyume na maagizo. Ibn Adam, ewe mtoto wa Adam, ati'ni biqadri ma yamilu qalbuka ila dunya, nitii mimi Mola wako kwa kiasi utakavyoona moyo wako unakuburuza, unamili katika kupenda dunia. Wa ila, kama hutofanya hivyo, yani hili jukumu ni jukumu lako mwenyewe, ujinusuru mwenyewe, ujikontrol mwenyewe, ndo jukumu lako na wajibu wako huu kwenye maisha haya ya mpito. Hapo ndo kwenye mtihani wako. Wa ila, kama hutojilazimisha hivyo, ukhriju mahabbati min qalbika, mimi nitaondosha mapenzi yangu moyoni mwako. Utabaki wewe kivyako, hutonipenda na mimi sitokupenda. Mimi na wewe tutakuwa hatuelewani. Hujaambiwa uje hapa ushughulikie dunia. Hii safari yako ni ndefu, mwisho wako ndo uko akhera. Lakini akhera yako hapa ndo inatafutwa. Ukizembea, ukielemea dunia, utakosa nafasi ya kutafuta au kutengeneza akhera yako. Kwa hiyo nitii mimi upate mafanikio kwenye safari yako ndefu. Usipofanya hivyo, mimi ninaondosha mapenzi yangu moyoni mwako, tutakuwa hatupendani mimi na wewe. Kwa nini? Ndiyo sababu ipo. Fa inni, kwa sababu mimi Mola wako, la ajma'u hubbi wa hubba dunya fi qalbin wahidin abada, sichanganyi pamoja mapenzi yangu mimi na mapenzi ya dunia nikayaweka ndani ya moyo mmoja. Hivi vitu havifahamiani. Moyo wako huo huo umpende Allah na umtii, na moyo wako huo huo uipende dunia na mambo yake. Hivi vitu muhali haviwezi kukaa pamoja. Tia kimoja, kimoja kiache, kiwe ni cha haja tu. Dunia kwa sababu upo yako mambo muhimu kwa dunia yako, lakini yaendee mambo ya dunia yako kwa kiasi ya haja tu. Kipaumbele chako iwe ni safari yako ndefu ya akhera. Huko ndo kuna maisha ya kudumu ya milele. Ukiharibu hapa unajiharibia huko. Fa inni, kwa sababu mimi, la ajma'u, sichanganyi pamoja, hubbi wa hubba dunia, mapenzi yangu mimi na mapenzi ya dunia, sichanganyi pamoja vitu hivi, fi qalbin wahidin abada, vikakaa pamoja ndani ya moyo mmoja, katu hicho kitu hakitokezei. Kama la yathbutu almau wannaru fi ina'in wahidin abada, kama ambavyo hayawezi kuthubutu maji na moto ndani ya chombo kimoja. Maji na moto, tia mkaa kwenye sufuria, washa moto, mkaa uwe unawaka moto, halafu ingiza na maji, utarajie ule moto uendelee kuwaka na maji yawemo. Ndo mfano uliopigwa kwenye hiyo hadithi. Kama ambavyo maji na moto hayawezi kuwekwa kwenye chombo kimoja, ndivyo ambavyo dunia na mapenzi ya dini hayawezi kukaa pamoja ndani ya moyo mmoja. Sasa hawa watu wanapenda zaidi dunia, na ndio maana kwa sababu mapenzi ya dunia yamezidi, nyoyo zao zinayakataa baadhi ya mambo ya akhera, zinayakataa kwa sababu hayakubaliani, hayawafikiani. Kama dunia ndo kipaumbele chako, basi wewe vagaa hiyo dunia yako mpaka muda wako wa kukaa hapa uishe, uondoke, uangalie kuna chochote cha dunia utachukua unakokwenda. Muda wako hapa unahesabika, ukiisha we unaondoka tu. Je, uko unakokwenda umejiandaa? Umetengeneza chochote? Kwa hivyo hawa kosa lao walilolifanya ni kupenda sana dunia, kwa hivyo wanabezwa kwa sababu hiyo. Jamau baina alkufri wal iman, Wamejumuisha pamoja ukafiri na imani, jambo ambalo nyoyo hazikubali, hazikuumbwa hivyo. Walkufru bibadhi ayati llahi kufrun bilkitabi kullihi, ukizikufuru baadhi ya aya za Allah hukumu yake ni kwamba umezikataa zote. Yani kitabu kina aya hichi nyingi tu, ukisema hizi saba mimi sina imani nazo, ushakikataa kitabu kizima. Ndo maana yake walkufru bibadhi ayati llahi, kuzikufuru baadhi ya aya za Allah, kufrun bilkitabi kullihi, hukumu yako unahesabiwa umekikufuru kitabu chote, yaliyomo humo yote, hakuna la kupingwa hata moja. Ukilikataa moja sawa sawa na kwamba umeyakataa yote. Walihadha aqaba taala dhalika biqaulihi, na kwa sababu hiyo ukikataa baadhi ya mambo au maagizo ya kitabu sawa sawa na kwamba umekikataa kitabu chote. Ndo maana Allah akamalizia aya yake kwa kusema hivi, fama jazau man yafalu dhalika minkum, hakuna malipo ya atakayefanya kosa hilo kati yenu. Fama jazau man, hakuna malipo ya mtu yoyote ambaye yafalu dhalika minkum, atakayefanya kosa hilo kati yenu. Kitabu anacho, anakisoma, lakini baadhi ya maagizo yake anayakataa, anayakufuru. Atakayefanya hivyo kati yenu hana malipo illa khizyun fil hayati dunya, isipokuwa atapata khizaya hapa hapa duniani. Allah atamfedhehesha, atafedheheka kabla hajafa. Yani ma uqubatu man yu'minu bi ba'dhi alkitabi wa yakfuru bi ba'dhi, hakuna adhabu atakayopata mtu ambaye anaamini baadhi ya aya za kitabu na anazikufuru nyingine. Hakuna malipo atakayopata illa dhullun wal hawan, isipokuwa atapata udhalilifu na unyonge wa dunia. Aina ya udhalilifu na unyonge Allah anaijua ya kukupa. Hata kama utaonekana hapa una maisha mazuri, dunia imekupa uso, lakini Allah atakudhalilisha kwa aina yoyote ya udhalilishaji wa hapa duniani. Wa maqtun wa ghadabun fi dunya, ataishi na huo udhalilifu akiwa ana hasira za Allah hapa duniani. Allah kamkasirikia. Humuoni Allah, hujui akikasirika anakuwaje, lakini ishara za kuwa umekasirikiwa zitaonekana na wenye macho ya kuona hapa hapa duniani. Duniani ni hayo, udhalilifu na hasira za Allah hapa duniani. Wa yauma alqiyama, na uko mbele ya safari siku ya Kiyama, yuraduna ila ashaddi aladhabi, wanarejea kwa Mola wao wafikishwe kwenye adhabu mbaya zaidi, kali zaidi kuliko hiyo ya duniani. Yani wahum sairuna fil akhirati ila adhabin ashaddi minhu, wakimaliza maisha yao ya duniani wanaelekea akhera kwenye adhabu mbaya zaidi kuliko watakayopewa hapa duniani. Liannahu adhabun khalidun, inakuwa mbaya zaidi kwa sababu adhabu ya akhera ni ya milele, haina mwisho. Hapa hata kama unaambiwa utakaa siku trilioni 8, trilioni 100 au miaka bilioni 3, miaka inahesabika, itaisha tu, unaenda mmoja mmoja, mmoja wa pili, wa tatu, lakini hisabu za maisha ya akhera hazina mwisho. Hakujatajwa figa kwamba kuna umri wa huko ni miaka mingapi. Ni maisha ya milele, hayana mwisho. Kwa hiyo mbaya zaidi adhabu ya akhera, liannahu adhabun khalidun, kwa sababu adhabu ya akhera ni ya milele, la yanqadhi, haiishi, haina ukomo, wala yantahi, haina nihaya, kwamba mwisho wake ni baada ya miaka kadhaa itamalizika. Maisha ya milele, na maisha yote hayo ya milele mtu anaishi kwenye adhabu tu. Wama Allahu bighafilin amma ta'malun, na eleweni kwamba Allah si mwenye kughafilika na haya munayoyafanya leo hapa duniani kwenu. Mnafanya mnavyotaka na hamuoni kwamba Allah kakasirika, wala hamuoni kwamba ndo kachukua hatua kwa sababu ya makosa mlofanya. Lakini msije mkadhania Allah kwa sababu kakuachieni Mnafanya yenu na hajasema jambo, hajakufanyeni kitu, msifikirie kaghafilika, hajui. Msifikirie mambo mengine mnayofanya hajakuoneni. Wamallahu bighafilin amma ta'malun, Allah si mwenye kughafilika na hayo mnayoyafanya. Wafihi, katika maneno haya yaliyomalizia aya, waidun shadidun, ni waidi wa Allah mkali sana, liman asa awamir Allah, kwa mtu yoyote anayeasi maagizo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh anatuambia tanbihi, ametupa maneno yenye faida. Aya inasomeka hivi: wa idha akhadhna mithaqakum, kumbukeni tulipochukua miadi kwenu enyi wana wa Israeli, la tasfikuna dimaakum, nyinyi wana wa Israeli mumekatazwa kuuana, msimwage damu zenu, nyinyi ni watu wenye dini. Wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum, na nyinyi watu wenye dini musitoane majumbani mwenu mkatengeneza mazingira wenzenu ndugu zenu wakashindwa kuishi na wakahama kama wakimbizi. Thumma aqrartum, halafu agizo hili mlilikubali nyinyi. Wa antum tashhadun, na nyinyi wenyewe ni mashahidi kwamba agizo hili mmeagizwa, mnalifahamu. Kesha agizo ambalo mnalifahamu, mnalisoma, mnalikariri, inashangaza kwenu. Thumma antum haulai, kesha nyie nyie taktuluna anfusakum, nyinyi watu wenye kitabu kweli leo mmefika mnauana wenyewe kwa wenyewe, na jambo lipo kwenye kitabu chenu, mmekatazwa, katazo hili lipo. Thumma antum haulai, kesha nyie nyie taktuluna anfusakum, nyie ndo wakuuana wenyewe kwa wenyewe. Watukhrijuna fariqan minkum min diyarihim, na nyinyi ndo wakufanya ndugu zenu wengi wakatoka kwenye mji wao au kwenye nyumba zao. Tadhaharuna alaihim bilithmi waludwani, nyinyi watu wenye dini mnashirikiana na wasiokuwa na dini, ndo mnawafanya rafiki zenu dhidi ya ndugu zenu kwenye dini, mnafanya mambo ya kuwatendea dhambi na uadui, mnawadhulumu ndugu zenu. Wanapigwa watu majumbani mwao, wanafanyiwa mambo ya kinyama, mali zao zinachukuliwa, wengine wanapoteza roho, wengine wanachomoka, wanakimbia na wanaacha kila kitu nyuma. Wanachokiwacha inakuwa ni ngawira. Watu dini moja wanafanyiana hivyo. Enyi yenye watu wenye dini, mmeletewa kitabu, muna mtume, leo mmefika mnafanyiana hivi, mnashirikiana na wasiokuwa na dini kwa kuwafanyia ndugu zenu wenye dini mambo ya dhambi na uadui. Wa in yatukum usara, hatimaye mkipata taarifa ndugu zenu wako kwenye mahabusu, kwenye vizuizi vya maadui, tufaduhum, ndo mnafanya maarifa ya kwenda kuwatolea fidia muwakomboe. Kwa nini mkawakomboe? Wa huwa muharramun alaikum ikhrajuhum, hali ya kuwa kule kusababisha watoke ilikuwa ni jambo la haramu kwenu ambayo ninyi ndo mmefanya. Yaliyowafika sababu ni nyinyi. Sasa hivi ndo mnajua hapa mwisho ndo mnatekeleza maagizo ya dini. Hati haturuhusiwi kuwaacha ndugu zetu wana wa Israeli wakawa katika mateka mikononi mwa maadui, hali ya kuwa lile lililowapeleka huko mmelifanya nyie. Afatu'minuna bibadhi alkitabi wa takfuruna bibadhi, tuseme mnaamini baadhi ya maagizo ya kitabu na mnayakataa mengine. Hayo ya mwanzo mmefanya nyinyi, ndo sababu yakawakuta haya. Mlipoyafanya hayo mlichekelea, mkaona mko sawa. Sasa hivi hili la mwisho ndo mnaona hili la dini, tumekatazwa kuwaacha ndugu zetu kwenye hali hii. Ina maana kuna maagizo ya kitabu mengine mnayaamini na kuna mengine mnayakufuru. Tunaenda pamoja? Mnanifahamu? Haya. Fama jazau man yafalu dhalika minkum, hakuna malipo ya atakayefanya hivyo kati yenu. Vipi kuamini baadhi na ukakufuru mengine? Illa khizyun fil hayati dunya, isipokuwa malipo ya mtu mwenye kufanya makosa haya ni kupata khizaya ya Allah hapa duniani. Wa yaumal qiyama, na siku ya kiyama, yuraduna ila ashaddi aladhabi, Watarejeshwa kwa Allah wakawekwa kwenye adhabu mbaya zaidi kuliko walioipata duniani. Wama Allahu bighafilin amma ta'malun, na hakuwa Allah ni mwenye kughafilika akawa hajui mnayoyafanya, anayajua yote. Shekhe ametuwekea hapa tanbihi, anasema kanat banu Quraidatu wa banu Nadhiri min alyahudi. Hizi aya zilishuka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama Madina baada ya hijra. Alipotimliwa kwao huko Maka akahamia Madina. Madina ilikuwa ina mazingira ya kutawaliwa na Wayahudi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatengeneza utaratibu wa kwamba waishi katika mji ule wa Madina watu wenye dini tofauti, kwa sababu haruhusiwi Mtume kuwalazimisha watu wasilimu wakitaka wasitake kwa nguvu, na asiyetaka hapa tutamtimua aondoke. Inaweza kuwa ni nchi ya Kiislamu, wanaruhusiwa kuishi na watu wengine madamu hawajataka kusilimu, halazimishwi mtu kusilimu. Kwa hiyo Mtume alitengeneza Madina utaratibu waishi kama raia, wawe na uzalendo wa kuienzi nchi yao, wajali amani na maslahi ya kila mmoja, awe mumin asiwe mumin. Wakakubaliana hivyo Mtume na watu wa dini nyingine. Mayahudi walikuwepo, walikuwepo na Waarabu ambao hawakutaka kusilimu, hawakulazimishwa. Wakristo walikuwepo wachache, wakaishi vizuri. Lakini hawa watu wa kitabu ndo waliosemeshwa wakiwa wako Madina, na wanakumbushwa matukio yaliyotokea wakati wa Musa, kwa sababu tabia zile zile mbaya ndo wamezienzi mpaka wakati huu. Ndo maana wanasemeshwa kama walikuwepo, mlipoua, mlipofanya hivi, mlipofanya hivi, nilikwambieni hivi, nimechukua hivi. Kwa sababu wao wanasema hawamwamini Muhammad, hawaamini na Qur'an, lakini wanaiamini Taurati. Sasa ndo wanaambia hiyo Taurati siliambiwa hivi, si mmeagizwa hivi kwenye Taurati? Sasa mingine mnakubali, mingine mnakataa.